Yes. Mara ya mwisho nakumbuka katika sehemu ya 7 niliwapa challenge wafuatiliaji wetu wa channel ya Ulimbo wa Simulizi. Jina la riwaya ni Kufa Tu Hakuna Namna. Hii ni riwaya ya kijasusi na pamoja ikiwa imeambatana na upelelezi. Na maswali ambayo niliwaachia, challenge ambayo niliwaachia, leo majibu yake mtayapata. Kwamba je, mliwaza kama alivyoandika Bwana Zuberi Musa Maruma au mawazo yenu yamekuwa tofauti? Twende pamoja, na haimaanishi mawazo yenu sio sahihi, ila ni mtazamo wa kile ambacho Zuberi Musa Maruma anacheza nacho. Hii ni sehemu ya 8 baada ya kusikiliza sehemu ya 7. Msanii wa Bongo Movie mwenye umbo na mvuto wa kipekee Margaret au Miss G anaamua kumtafuta mwandishi wa habari Sara na kumpa dili kuwa anatoka na kigogo wa serikalini. Anamwelekeza na hoteli alofikia. Sara anafanikiwa kuwachukua video na kwenda kumwonyesha mpenzi wake Sudi. Tamaa inamuingia. Sudi anamwambia asitangaze ila habari na badala yake wamuuzie mwenyewe mheshimiwa kwa uoga. Mheshimiwa anakubali kuinunua pasina kujua usalama wa taifa. Usalama wa taifa kwa bahati mbaya wakashtukia mchezo ule na kuingilia kati. Wakati Sudi kaenda kuchukua hizo hela, usalama wa taifa wanamdhibiti na mwisho kumuua kama maagizo ya mkuu wao Madam S yalivyosema. Sara akiwa kazini anapata habari ya kuuawa kwa mpenzi wake. Nguvu zinamwisha, hatimaye anapoteza fahamu. Je, nini kiliendelea? Wafanyakazi haraka haraka walimzunguka tayari kumpa huduma ya kwanza. Wengi walimjua Sudi kuwa mpenzi wake ni Sara. Sara baadaye alipopata fahamu, alipewa pole nyingi, alilia, ikabidi apewe ruksa, akaelekea hospitalini alipohifadhiwa mwili wa mpenzi wake Sudi. Kituo cha polisi kilitia timu eneo la tukio. Ni kutoka makao makuu. Ni baada ya kupigiwa simu na mtu aliyojiita mwananchi mwema na kutoa taarifa kukuta mwili ndani ya pagara. Alishuka kijana nadhifu akiwa ndani ya sare za jeshi la polisi zilizomkaa vyema, nyota kadhaa mabegani. Huyu alitambulika kama Inspector Nurdin. Wow, hii nimeipenda sana. Kama unakumbuka msikilizaji wa channel ya Ulimbo wa Simulizi, Inspector Nurdin tulikuwa naye katika channel ya Kufa Tu Hakuna Namna, lakini pia katika Mzimu Uliorejea tulikuwa naye. Kwa hiyo huyu bwana tuko naye katika mtiririko na ni mchezaji mkuu au ni mmoja kati ya wachezaji wakuu ambao tunacheza nao katika simulizi zetu kupitia kichwa cha Bwana Zuberi Musa Maruma. Naam. Wengi wa wapenzi na wasomaji wangu au wasikilizaji wetu watakuwa wanamjua Inspector Machachari, mwadilifu na makini katika kazi au katika kila kazi afanyayo. Inspector Nurdin hakuwa peke yake. Aliongozana sana na mdada mrembo aliyotambulika kwa jina la Koplo Zena. Huyu alikuwa ni mgeni katika idara ya jeshi la polisi. Kutokana na makosa aliyofanya na kufukuzwa jeshini baada ya kuua, alipata msamaha wa rais, na kutokana na juhudi zake rais akapendekeza wamweke idara ya polisi kukabiliana na uhalifu uendeleao jijini. Kuwa polisi badala ya mwanajeshi ilikuwa ni kama kumshusha cheo kwa kosa lake la mauaji. Lakini rais alikuwa na siri yake moyoni, na mimi na wewe ambaye tunasikiliza tunajua ni siri ipi. Baada ya kupata taarifa kwamba yupo, anakumbuka siku hiyo Sara alikuwa na furaha sana kuwa huru akiwa nje ya geti la gereza. Ghafla gari jeusi likapiga breki pembeni yake, vioo vikafunguliwa na kijana Dani akachungulia. Walijuana vyema sana. Basi Dani akamvuta garini. Sara hakuwa mbishi, kitengo tu cha kuingia ndani ya gari alishtuka kumkuta mheshimiwa rais Haraka sana akamsalimia. Rais akaitika akiwa na tabasamu kubwa sana usoni mwake. Binti yangu, unajua kwa nini nimekutoa gerezani? Zena akatingisha kichwa kutokujua. Rais Asamoe akaendelea. Kijana wangu, naamini ufanyaji kazi wako, nimekutoa na kukusaidia ili na wewe mwanangu uweze kunisaidia. Utafanya kazi chini yangu, ila ripoti hutonipa mimi. Hapana, nahitaji uwe mwandishi wa habari, ila ficha sura yako isitambulike. Au lolote utakaloliona katika serikali yangu nilione katika television. Na maana yangu najua ipo siku utajua nini namaanisha. Najua ni kazi ngumu ninayokupa, ila fanya kwa weledi, utafanikiwa mwanangu. Baada ya maelekezo yale, Sara alishusha pumzi. Rais akaendelea. Hii kazi utakuwa ukiifanya kwa siri pasina kutambulika sura yako kama afanyavyo Sudi Brown. Ila kazi ambayo utajulikana ni upolisi, ili uishi uraiani huru, na utaanza kama koplo. Utaitwa Koplo Zena. Ila katika uandishi utaligeuza jina lako Koplo Zena, utaitwa ZK. ZK ikisimama kama Zena, K ikisimama kama Koplo. Baada ya rais kumpa maelekezo yale, akawasiliana na watu wake. Zena akaingia idara ya polisi tena makao makuu. Na leo ndo alikuwa na kijana Nurdin, kijana machachari kabisa ambaye tumeshaona kazi zake kadhaa kutoka katika simulizi ya Mzimu Uliorejea, lakini pia ile simulizi inayokwenda kwa jina la Morose. Na sasa tupo naye katika Kufa Tu Hakuna Namna. Walishuka kwenye gari. Ndani ya pagara lile kulikuwa na watu wengi wameuzunguka ule mwili. Haraka Koplo Zena akautandika ule mwili picha kadhaa, wakati inspekta akiendelea na uchunguzi. Haraka yeye akachoropoka na kutoa taarifa Ukweli TV television alikuwa akiifanyia kazi kwa muda huo. Akatuma na zile picha alizozipiga, akajitambulisha kwa jina la ZK. Akarudi zake ndani. Habari ile ndiyo iliyoonwa na mwanadada Sara akapoteza fahamu, na pia waziri mkuu. Ni nani alotupigia simu, polisi au wa kwanza kuona tukio hili? Inspekta Nurdin alihoji, ila hakuna alojitokeza. Hakujua ni uoga au ni nini. Mpaka mwili ule ukiingizwa ndani ya gari jingine la polisi, hawakuwa wamepata alama yoyote ya ushahidi. Wakaelekea hospitalini na mwili ule. Upande wa pili kwa Salome. Salome akiwa sebuleni kwake anafuatilia mchezo katika runinga yake. Ghafla simu yake ikaita, ilikuwa ni namba ngeni, akapokea. Hello, nani mwenzangu? Naitwa Katarina, ni mke wa bosi wako Zidu. Na kuomba achana na mume wangu kama unapenda kuendelea kuishi. Ni onyo tunakupa, ila ukiendelea kujifanya mjuaji, mami, utakuwa ukijitafutia tiketi wewe mwenyewe ya kuelekea akhera. Kama ni msikivu nadhani utakuwa umenielewa, ila kama ni mbishi uendelea, ila tusije laumiana tukaonana wabaya hapo baadaye. Sawa Salome? Katarina huyu mama la mashwalat mwenye kupiga mawashi na maurazuki alimtandikia Zidu mpaka akasema kosa ni la kwako hapo unanipiga wewe. Haya, sasa mama huyu ameshatoa onyo kwa Salome. Salome hakujibu kitu. Katarina akakata simu. Mwili wote ulomloa jasho Salome alikuwa akitetemeka sana. Katarina anampigia simu Salome na kumuonya kuendelea na mahusiano na mume wake Zidu. Salome anaingiwa na uoga, mwili wote unamloa jasho, hofu inamtanda. Anamjua vizuri Katarina, ila je, ni kweli ataweza kukatisha penzi la Zidu na Salome lililomea kwa kasi? Tusonge mbele kuburudika zaidi, ila nitakuacha na swali moja leo, na sasa hapa ndo mwisho wa simulizi yetu safi. No, kipande cha 9, tukutane kipande cha Kipande cha 8, tukutane kipande cha 10, na nitakuacha na swali moja. Unadhani baada ya vitisho vyote alivyotoa bidada mke wa Zidu, unadhani ataweza kusitisha penzi la Salome na Zidu K ambaye ndo penzi hilo limeanza kumea? Na vipi kuhusu Zidu upelelezi wake dhidi ya rafiki yake Isaac? Je, atafanikiwa kujua wauaji ni watu gani? Zidu K ataweza kupambana na usalama wa taifa? Hebu weka mtazamo wako hapo. Unadhani Zidu K katili mnyama atafanikiwa kupambana na usalama wa taifa ambao wamemuuia ndugu yake? Naam, usichoke kufuatilia, lakini pia mimi ni Kani Bana Ahmad, na yule nguli ambaye anakufanya wewe uendelee kuburudika si mwingine ni Zuberi Musa Maruma. Na kitu kimoja kabla sijamaliza simulizi hii, na waahidi kwamba kuna mkasa nitakupa wa ukweli kabisa. Huu ni mkasa, aisee, mkasa. Binadamu lazima tunapitia vitu vingi sana. Ila nisikugusie chochote, ila nakwambia tu kwamba kuna mkasa wa ukweli. Achana na simulizi ya kutunga, huu ni mkasa wa ukweli nitakuja nao hivi punde baada ya kusikiliza kipande hichi cha 8. Alafu pia ndani ya mkasa huo tutajifunza vitu, lakini pia tutaburudika. Na leo nikuage, nisiweke maneno mengi. Mimi ni Kana Bana Ahmad, asante na chao.